Yes bwana, anazungumza na NASSORO hapa, shabiki wa Young Africans. Tunazungumza tetesi za usajili pia kuelekea michuano ya Mapinduzi pale visiwani Zanzibar. Naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera yuko mwenzangu hapo AP Classic, na udhamini mnene tunapewa na J&R Mtita, Unisex Saloon na Brand Hotel. Eh bana NASSORO, mambo vipi?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kunijalia baraka tele kufika siku ya leo. Kwanza tuambie mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga Afrika waliokuwa Zanzibar na nje ya Zanzibar. Timu yetu ya Yanga imekubali kwenda Kombe la Mapinduzi.
Tabu iko pale pale.
Tabu ipo pale pale na nikwambie Babu Ali, quality yote ya Yanga inavuka bahari.
Quality yote ya Yanga. Ina maana kuna kipindi cha nyuma mlikuwa mnapeleka wachezaji ambao pengine mnaenda kuwajaribu kwa ajili ya kuangalia dirisha dogo hili, tunawaacha au tunaenda nao. Msimu huu mnaenda nao wote.
Labda nikwambie Babu Ali, hujua tumekaa muda mrefu ligi imesimama, si ushaelewa? Na mwezi wa kwanza ukianza kombe la klabu bingwa lipo mapema. Kwa hiyo Yanga mazoezi yanaenda kufanya Zanzibar. Ya, inaenda full mziki Babu Ali. Tunawakumbusha watani kama wamevuka ajue Pacome naye anavuka.
Mnaenda kwenye Guantanamo yenu.
Tunaenda nyumbani kwetu. Sasa tunaenda kuwauliza maswali watu, mmefuata nini?
Nyumbani kwenu umefuata nini?
Nyumbani kwetu ukisema uwanja ni wa Amani Guantanamo Bay ndio uwanja wa Yanga Afrika. Tunawaambia na mashabiki wa Yanga Afrika, wachezaji wa Yanga Afrika, baadhi yao waliosajiliwa watawaona. Sawa. Kesho mchana Okello yupo ndani ya Dar es Salaam.
Anakumbuka maji.
Lazima avuke maji. Lazima kuna wazee wanaenda, tunajua kuna wazee wanaenda. Sasa kama kuna wazee wanaenda, tunataka kwenda kupima umri wa wazee. Okello kazi yake anakuja kupima umri wa watu.
Hatari hiyo NASSORO. Yaani Mapinduzi mmeipania hivyo.
Tumekwambia sisi kikombe chochote tunachoshiriki tunakihitaji. Na pili kule mnyama sikaenda kule.
Yeye ameenda.
Sisi tunaomba robo finali tukutane nao.
Na tayari kocha amewasili hapa. Yaani ule ubaya ubwela sasa season 2 ndo unaenda kuanza.
She wangu tukimpiga Mapinduzi inakuwa mara 7, tukija kwenye ligi mara 8, tukirudia tena mara 9 itakuwa bado moja tutimize 10. Tutamuomba tena kwenye FA.
Bado sijaelewa hesabu zako, ina maana bado moja ya 10.
Nakwambia tena kama tutakutana Unguja itakuwa mara ngapi? Ya 7. Ligi 2 si 9. FA CRDB yani CRDB. Sinakuwa 10 tayari. Msimu huu tunamaliza 10. Kama watakubali msimu huu 10 tunafikisha. Kwani kufungwa unakubali Babu Ali, unalazimishwa? Hakuna kwani mara 6 zote hizo kakubali? Unalazimishwa. She wangu hivyo kosi lile.
Kwenye kikosi kizima ina maana Pacome atakuwepo pale ndani. Ina maana pale kama kawaida kinaekua wamo mule.
Kuna baadhi ya wachezaji wataenda kwenye mkopo. Hawa watakuwepo. Ila kuna baadhi ya wachezaji watasajiliwa wapya. Watakuwepo kule. Watu wakaone burudani. Ujue Yanga klabu bingwa wanacheza Zanzibar. Kwa hiyo wanaenda kupelekwa na wachezaji waende Zanzibar, watu wakawaone wachezaji wapya.
Wanaenda kuzoea mazingira mapema.
Wanaenda kuzoea mazingira ya Zanzibar. Si ushaelewa? Na pili, usajili huu Yanga wanaufanya, si unataka Misri tukapate sare moja moja.
Nye malengo yenu usajiliwa ambao mnafanya dirisha dogo kwa ajili ya Ahli.
Ya, kule moja moja akija hapa akifa si tayari.
NASSORO, ambacho kinachoonekana umezungumza kuna wachezaji wanatoka kwa mkopo. Mmoja ambaye anazungumzwa tumeona kupitia peji za wachambuzi mbalimbali ni Musa Bala Conte au Bala Musa Conte mnavyomuita. Mlimuimba sana, unaonekana mchezaji ambaye ametikisa headlines kwenye vichwa vya habari vya dirisha kubwa la usajili na mkasema kwamba hapa mliwawini Simba Sports Club. Imekuwaje tena, mbona mapema sana bwana? Tunasikia tetesi anaondoka kwa mkopo kwenda Singida Black Stars.
Hilo kama ataenda kwa mkopo ni swala la kawaida Babu Ali. Kwa sababu nakwambia hivyo Babu Ali, mchezaji anaweza sehemu akawika, akaja kwetu sisi akakosa kuwika. Akawa huko wiki, akaja Yanga akafanyaje? Akawika. Kwa sababu tunamzungumzia Duke Abuya wa Yanga, sio Duke Abuya wa Singida. Kweli si kweli Babu Ali? Kwa sababu Duke Abuya aliyokuja Yanga Afrika, sawa, ni mzuri na ana ubunifu mkubwa kuliko alivyokuwa Singida. Kwa hiyo mchezaji kuja Yanga huko alikotoka kuwa mzuri, kuja Yanga kukosa kuwa mzuri, hilo ni swala la kawaida. Ila sisi Yanga, Babu Ali, kila siku nakwambia, Yanga haina rafiki wa kudumu. Sisi tunamchukua mchezaji aje kucheza, sio tunachukua mchezaji aje kuleta urembo. Tukikuona ufai kata njoo mwingine. Ya.
Au hizi ndo dalili za Balla Conte kuondoka, anampisha Starboy Okello?
Shehe wangu nimekwambia Yanga atasajili wachezaji wanne wa kigeni. Wachezaji wa nyumbani wawili mpaka watatu. Kwa hiyo sijakuambia mimi mchezaji gani anakatwa. Ila Yanga wanaenda kukata wachezaji.
Maana kuna Yao Kouassi na anarudi.
Ya jeshi lazima arudi na kombe la Mapinduzi jeshi atakuwepo.
Mmemisi vitu vyake.
Ya tunawaambia mashabiki kombe la Mapinduzi Yao Kouassi atakuwepo. Babu Ali sio hawa tu, nimekuambia wa nyumbani hapa ndani kuna wawili mpaka watatu. Kuna mchezaji Simba mpaka sasa hivi kuna 80% kucheza Yanga Afrika.
80% kucheza Yanga Afrika.
Muda wote lolote linaweza likatokea.
Bado nyewe mko na Mpanzu.
Mimi sijakwambia Mpanzu hapa Babu Ali. Ya kanuni ya Yanga wanaweza kukwambia anamhitaji Mpanzu, wewe ukagadi kwa Mpanzu, kumbe watu wanaenda kupiga ngumi ya chembe.
Lakini kikubwa Mpanzu na Morris Abraham ndio ambao wanazungumziwa.
Hao unawazungumza wewe, anaweza kaenda kuchukuliwa mtu hata watu hawamo. Ila Simba yupo mchezaji wetu. Bado muda saa tu atavaa jezi za njano na Yanga.
Kwa NASSORO, unachoahidi kwamba nyie Young Africans mnapeleka burudani Zanzibar kwenye kombe la Mapinduzi.
Sisi tunawaambia mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga Afrika na wengine wapenda mpira, Zanzibar tunakuja. Zanzibar tunakuja, tunaenda kupeleka burudani Zanzibar. Sio burudani peke yake. Tunataka kwenda kuchukua na ndoo. Ukisema nitakuwepo mechi Yanga ataenda kucheza nyingi. Kwa hiyo mimi sina mfuko wa kwenda kukaa mechi zote shehe wangu. Si ushaelewa mimi kula mbalama kama atatokea mtu nikae mechi zote nakaa, ile nitachagua mechi za kwenda. Si ushaelewa? Nitachagua mechi za kwenda, hata huyo tajiri atatokea lazima ataniambia bwana twende mechi hii, mechi hii usiende. Ila Bidadi Mbeya Chunya yupo anawasi na matajiri wengine wapo wanaonipenda mimi. Wapo watajitokeza na watatoa hela.
Moja kati ya kitu ambacho NASSORO pengine najua kwenye moyo wako na kihitaji kwenda kuiona dabi mapema kule Mapinduzi.
Mimi kama Mwenyezi Mungu ananisikiliza maneno yangu na anatendea haki, basi mimi nilitaka hii tukimaliza nani tu makundi tu waliopita, basi sisi tuwe na Simba. Mimi natamani sisi hatujala supu siku nyingi. Sisi tunajua watu wa Yanga akifa Simba tunakula supu. Ya, kwa hiyo sisi tuna hamu ya supu. Tumemisi supu. Na mimi nimewaomba viongozi wa Yanga kama Simba atakufa mechi inayofuata, sawa, si mimi mmoja hapo. Naomba waende mbuga za wanyama wakaombe kibali, sisi tuna hamu ya nyama ya Simba. Mimi nina hamu ya nyama ya Simba. Na kama Simba akichinjwa kweli, sawa, akipikwa supu mimi nakula. Supu zote tumekula, bado hatujala supu ya Simba tu. Kwa hiyo tunawaomba viongozi wa Yanga waende kuongea na mali asili, tupige kisu hata Simba mmoja tule.
Hatari ya NASSORO.
Yeah.
NASSORO amezungumza vingi sana, lakini komenti yako ni ya msingi sana. Na subscribe YouTube channel yetu kama bado hujasubscribe, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Naitwa Babu Ali, yuko nyuma ya kamera hapo AP Classic. Udhamini mnene tunapewa Brand Hotel. Hivi sasa kama upo pale Dodoma, basi mwaka mpya, Christmas, sikukuu ambazo tuko katika mapumziko, watu wanaenda vacation, basi chagua Brand Hotel unapofika pale Dodoma kwa ajili ya kuweza kupata huduma mbalimbali nzuri na huduma ambazo affordable, lakini kwa viwango vikubwa vya kimataifa. Huduma nzuri sana ya malazi, utapata huduma nzuri ya chakula, African food pamoja na international food. Utapata pia huduma nzuri kabisa ya kustarehe, kuogelea pale, na siku kama hizi za sikukuu wanakuwa na pool party. Kwa hiyo karibu sana uweze kuenjoy na ndugu jamaa na marafiki pale Brand Hotel Dodoma. Brand Hotel pia anakukaribisha sana kwa yule ambaye anahitaji kumbi kwa ajili ya mikutano na kumbi kwa ajili ya vikao. Brand Hotel wanapatikana Kisasa, mtaa nyumba 300 pale Dodoma. Tembelea Instagram page yao @brand_hotel. Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel?
Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.